Yaani anaenda shambani baada ya kufanya mkutano wa wazazi. Wakati hapa ndio tunapanga mipango yetu, ndio tunamsomesha, unapata maelezo, ulikuwa unaondoka kubira barua kwetu, kubira kushamba. Na walimu wanapata hamasa ya kumlea mwanao kama nini? Kama mzazi mwenyewe. Sasa tunapokuwa tunawacha walimu peke yao kwenye mkutano kama huu, wanakata tamaa. Leo nimefika, nimefurahi hapa, ukumbi umejaa na ni mdogo, lakini kwa wazazi mimi naendelea kuwapongeza sana, na mimi ninapoenda huko mbele huwa najitahidi sana kuwatetea wazazi sana. Hata swala la barabara nilikuwa nazungumza mchana muda ule, elimu umebadilika sana. Na kwa umebadilika sana, mitaala inabadilika siku hadi siku. Kwa walimu hao wanazidi kuwapanua watoto wetu kwa maana ya mitaala. Lakini tugawane hivyo hivyo, si ndio jamani? Ndogo tunagawana hivyo hivyo. Haya, tumeweka nembo ili mtu mwingine asije akatoroka nayo. Kwa hiyo ni manake Mgimba kwa kipango tunasema yametolewa msaada na Vasco Mgimba, diwani wa kata ya Ludende. Kwa hiyo hii ni sadaka yangu kwa watoto wetu, ni sadaka yangu kwa nyie wazazi mliozaa watoto wazuri wanasoma shule, mwisho wa siku wawe na hamasa ya elimu. Mashuka yao watakuwa ni makubwa, watakuwa wanashare. Kwa hiyo katika hilo nikasema nianze kidogo kidogo. Kwa leo nimeleta mashuka yatawasaidia, lakini pia nimeleta magodoro. Kwa hiyo nitaomba niwakabidhi wamaliza shule, unaondoka unalalia na mwingine. Kama ni mashuka yanatumika na uzuri wake nimeweka alama, hakuna mtu kusema nitaondoka nayo shuleni. Watoto wote ni wa kwetu, tumekabidhiwa dhamana hiyo. Tunayafanya hivyo kwa sababu haya maisha, yani mtaji mkubwa kwenye maisha yetu ni elimu, si ndio jamani? Lakini mtoto naye ajisikie shuleni na michezo kwenye vifaa vya kufundisha darasani.
Ludende Vasco Mgimba kwa namna ya pekee sana jinsi tunavyoweza kujitoa kwa ajili ya maendeleo ya kata yetu Ludende. Tulichagua kiongozi mahiri na mchapakazi. Nadhani maendeleo tunayaona anayofanya. Shule hii ilikuwa kisiwa, ameanza kuipenda kabla hajawa diwani. Uongo kweli? Kweli. Alipokuja diwani abadilisha mazingira, haitofautiani zetu wajue. Katibu wa chama ngazi ya watambua. Zipo shule anaipenda shule sana shule hii. Alianza kufanya kabla ya hapo.
Mimi nilikuja mwanzoni nikakuta yani kuna majengo niliona lile jengo lilikuwa sijawahi kuliona.
Yeah.
Sasa hivi naona kama limeshakarabatiwa tayari.
Iko vizuri. Kwa tunakushukuru sana. Wewe pamoja na familia yako na uendelee kuwa zaidi. Hatutakuacha. Tuko pamoja na wewe. Sisi